Katika chama chetu yanayohusu taifa letu. Lakini mahsusi ni kushukuruni kwa leo kwa kuja kuendelea na kazi yenu na kutusaidia katika kuifikisha taarifa hii ya ACT Wazalendo kwa umma inayohusiana na mwenendo na ongezeko la deni la taifa la Zanzibar kuanzia mwaka 2020 hadi mwaka 2024. Tarehe 7 Januari leo ACT Wazalendo inatoa taarifa rasmi kwa umma kuhusu ongezeko kubwa na lisilokuwa la kawaida la deni la taifa la Zanzibar katika kipindi cha miaka minne ya uongozi wa Rais Dr. Hussein Mwinyi. Ripoti ya mwaka wa fedha 2023-2024 iliyotolewa na Benki Kuu ya Tanzania mwezi Disemba 2024 inaonyesha kuwa deni hilo limepanda kwa kasi kubwa kutoka Tanzania shilingi bilioni 887 mwezi Juni 2021 hadi kufikia shilingi trilioni 3.6 mwezi Juni 2024. Hili ni ongezeko la deni mara nne zaidi, yaani zaidi ya asilimia 400 kati ya mwaka 2021 na mwaka 2024. Kwa miaka hii mitatu, kasi ya kuongezeka deni la Zanzibar kwa mwaka ni wastani wa asilimia 59, ilhali kasi ya ukuaji wa uchumi wa Zanzibar kwa mwaka ni wastani wa asilimia 6 tu. Mwenendo wa deni la taifa la Zanzibar kwa miaka minne iliyopita kuanzia mwaka 2021 hadi 2024 ni kama ifuatavyo. Hadi kufikia Juni 2021, deni la taifa la Zanzibar lilikuwa shilingi bilioni 887. Hadi kufikia Juni 2022, deni la taifa la Zanzibar lilikuwa shilingi trilioni 1.34, na hadi kufikia mwezi Juni 2024 deni la taifa la Zanzibar lilikuwa trilioni 2.74, na hadi kufikia mwezi Juni mwaka 2024 deni la taifa la Zanzibar lilikuwa shilingi trilioni 3.6. Takwimu hizi zinathibitisha kushindwa kwa serikali ya awamu ya 8 ya Rais Mwinyi kusimamia uchumi wa Zanzibar kwa uwazi na ufanisi. Badala ya kupunguza mzigo wa madeni, serikali imeongeza mikopo bila kuweka mikakati madhubuti ya kulipia madeni hayo kwa njia inayowalinda wananchi wa kawaida. Katika hotuba yake ya hivi karibuni, Rais Dr. Mwinyi alidai kuwa deni la taifa la Zanzibar ni shilingi trilioni 1.2 pekee, akikanusha ongezeko kubwa linaloelezwa na Benki Kuu ya Tanzania. Hata hivyo, ripoti ya Benki Kuu zinaonyesha kuwa deni limefikia shilingi trilioni 3.6346, ikiwa ni tofauti kubwa na madai ya rais. Hali hii inazua maswali makubwa kuhusu uwazi wa taarifa za serikali na dhana ya uwajibikaji katika usimamizi wa rasilimali za umma. Serikali ya Zanzibar inadaiwa kuelekeza sehemu kubwa ya fedha hizi katika miradi mikubwa ambayo haijatoa matokeo ya moja kwa moja kwa maisha ya wananchi wa kawaida. Badala yake, miradi hii imekuwa chanzo cha mzigo wa kiuchumi, huku gharama zake zikiwa kubwa kuliko faida zinazotarajiwa. Ripoti ya ofisi ya mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali CAG wa Zanzibar zinaonyesha kasoro kubwa katika utekelezaji wa miradi ya maendeleo, ikiwemo matumizi mabaya ya fedha za mikopo. Wananchi wa kawaida wanabeba gharama za riba kubwa za madeni haya kupitia ongezeko la kodi, mfumuko wa bei na ukosefu wa huduma za msingi. Serikali imeshindwa kushughulikia changamoto za kiuchumi zinazowakumba wananchi kama vile mfumuko wa bei wa bidhaa muhimu kama vile mchele, sukari na unga, ukosefu wa ajira na malimbikizo ya mishahara pamoja na stahiki nyingine za wafanyakazi wa sekta ya umma. Badala ya kuwapa matumaini, serikali imewazunguka wananchi wake katika mtego wa madeni makubwa yanayoendelea kuwa mzigo kwa kizazi cha sasa na kizazi kijacho. ACT Wazalendo inasisitiza kwamba Zanzibar inahitaji mwelekeo mpya wa kiuchumi na kisiasa. Serikali inayoongozwa na Rais Mwinyi imeonyesha wazi kushindwa kutimiza matarajio ya wananchi. Badala ya kubuni mkakati ya kukuza uchumi wa ndani, serikali imeegemea kwenye mikopo isiyo na tija, huku ikipuuza sekta zinazoweza kuchangia ukuaji wa uchumi kama kilimo, viwanda, uvuvi na ubunifu. Kwa msingi huu, tunatoa wito kwa serikali ya Zanzibar kutoa maelezo ya kina na ya uwazi kuhusu hali ya deni la taifa na mipango ya matumizi ya fedha hizo. Vile vile wananchi waelezwe riba za madeni hayo na mpango wa serikali kuyalipa upoje. Tunawataka wananchi kuhoji kwa nini rasilimali za umma zinakuwa mzigo badala ya kuwa fursa ya kuboresha maisha yao. Aidha, tunawahimiza Wazanzibari kuungana kupinga utawala wa CCM unaoendelea kuongeza umaskini na changamoto za kiuchumi kwa wananchi walio wengi. Zanzibar inastahili uongozi wenye maono, uwazi na mipango thabiti ya kiuchumi inayojali maslahi ya wananchi wote. ACT Wazalendo itaendelea kusimama na wananchi katika kutetea haki zao na kupinga ukosefu wa uwajibikaji katika usimamizi wa rasilimali za taifa. Sisi katika ACT Wazalendo tunasema kwamba ukishindwa kuhesabu utashindwa katika kudhibiti. Tunakushukuruni sana na asanteni sana.
Jamani, kuna yote ambaye ana swali? Karibuni mkumbi wa wazi.
Na mimi na swali moja tu. Asante sana. Profesa, naona kama chama kimehamia sana kwenye deni la taifa, wakati nje kuna maisha mengine ya watu, kuna swala la elimu, kuna swala la utambulisho, kuna swala la mambo mengi yapo. Lakini pia chama kilikuwa kina mpango mkakati wa kutupa mrejesho juu ya kile ambacho makamu alikisema kuhusiana na hali ya miji kuendelea kwenye serikali ya Mapinduzi Zanzibar. Kwa nini ACT imebeba deni la taifa kama jambo kubwa ambalo sasa mmekuwa na mvutano kati ya ACT na Chama cha Mapinduzi, na sio swala msingi mtambuka juu ya masuala ya haki ya uraia, haki ya kupiga kura na haki ya kuwachagua nyinyi kama ambavyo mnajidai?
Asante sana kwa suala zuri na ambalo ufafanuzi wake labda ni muhimu sana. Ni kwamba chama cha ACT Wazalendo ni chama ambacho kinaangalia masuala ya wananchi, na suala la fedha kwa kiasi kikubwa ndilo ambalo linagusa shughuli nyingi za wananchi, shughuli za maendeleo, shughuli za kijamii na kadhalika. Kwa hiyo sisi hii ni kama sekta moja kwamba tunaangalia suala la fedha, lakini kama mmewahi kuona kuna wasemaji wa sekta mbalimbali ambao wanazungumzia masuala mengine ambayo yanahusiana na maendeleo ya nchi yetu. Kwa hiyo sisi leo tunazungumzia zaidi kuhusiana na upotoshwaji wa taarifa kuhusiana na deni la taifa. Deni lipo Tanzania bara au serikali ya muungano pia ina deni, lakini hakuna upotoshwaji wa taarifa za deni la taifa. Sisi hapa leo tumekuja kuzungumzia zaidi upotoshwaji, na upotoshwaji maana yake ni dalili za ubadhirifu. Kama unashindwa kujua hesabu yako ya fedha na deni, huwezi kudhibiti ambacho unakifanya, na huo ndio mantiki ya leo. Kwa hiyo hayo mambo ya elimu, afya, maji, uwekezaji, uvuvi, viwanda, kilimo, yote msingi wake ni fedha. Na sisi ndio maana leo tumekuja kulitolea ufafanuzi kwa ufupi. Na leo hatukuja kuleta sera hasa, tumekuja kutoa ufafanuzi na kusema kwamba alichokisema Mheshimiwa Rais kulingana na taarifa tulizonazo za Benki ya Tanzania si sahihi, na taarifa sahihi tunawaambia wananchi wafahamu. Wananchi wakielewa deni walilonalo katika serikali yao, inaweza kuwasaidia hata jinsi wanavyofanya kazi katika ofisi zao na katika mashamba yao. Huo ndio msimamo wetu.
Kuna yote mwingine? Hapana. Tukushukuru Profesa.
Tunakushukuruni sana na tunaomba taarifa hii ifike kwa umma, na wakati mwingine tukikuombeni kuja kutusikiliza pia.